Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza pamoja na shirika la UNICEF imewahamasisha wakaazi wa Ganze, kaunti ya Kilifi, kuhusu lishe bora kupitia ufadhili kutoka kwa hazina ya serikali kuu. Waziri wa Jinsia na Miradi Pro.Magrate Kobia amesema utapia mlo na ukosefu wa elimu miongoni mwa watoto hurudisha nyuma maendeleo.
Program ile ya wazee na ile ingine ya orphans and vulnerable children kutoka kwa national government. Ndio hii program ilionea, ukiwa na hiyo program ya national government on social protection, kama ufikirii afya ya watoto, hiyo program haiwezi kuendelea vizuri. Kwa hivyo this program is supporting also the social protection, kwa sababu as we say, hakuna mtoto au mtu anatakiwa awachwe nyuma.
So the children of this community, your children, all these children I see here, I see children there, all these children, you are unique, your children are unique, your children are special, and they deserve to have the best opportunity in life.
So that when healthcare workers are in their community clinics, they're able to diagnose the situation, they're able to recommend the right response, and then to provide the drugs that are needed to help the best. So we work across Kenya on this issue, and it's the area as the UK that we put most of our support into. So health is our number one support area. So the UK is a very proud partner and supporter of the Hunger Safety Net program. And across Kenya, we've supported 600,000 individuals.
Nimeenda kumnunulia ndizi, chungwa, maembe na spaghetti, mchele, unga wa ngano. Nimeshukuru sana kupata hii pesa. Nilipata 1,000, niliandikishwa mwezi wa 9.